Bado kuna tumaini? Ndiyo, kuna tumaini. Na tumaini hilo si la kawaida. Ni tumaini linalorejesha amani, linalofufua imani na kuleta faraja katikati ya maumivu ya maisha. Katikati ya sintofahamu ya dunia hii, bado kuna sauti ya upole inayokuita, sauti inayokupa uhakika na kukuelekeza kwa Kristo Yesu. Tumaini lenye Baraka.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilisubiri tumaini lenye baraka. Njombe nimesema tukilisubiri tumaini lenye baraka. Tukilisubiri tumaini lenye baraka na ufunuo wa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Njombe, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tanzania, Tanzania, ninawasalimu kwa jina na Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Nimeambiwa wapo watu wanaotufuatilia kutoka China, China, China. Nikaambiwa na wengine wamenitumia message kutoka Uingereza. Nikapokea message kutoka Canada na message nyingine ikaja kutoka Australia. Kutoka Njombe, tumaini lenye baraka linamulika. Nuru ya tumaini linamulika kutoka Njombe. Na vituo sehemu mbalimbali, na wengine mumesomwa kwenye shule, kwenye mataasisi, makanisani, vituo ambavyo vimewekwa na makanisa, maeneo mapya ambako vituo vimewekwa. Tunaomba neema ya Mungu iwafunike na baraka tunazoziona hapa zikawafikie na ninyi huko mliko. Tunafurahi sana kuwa pamoja nanyi jioni ya leo. Tunabarikiwa sana kuwa pamoja nanyi, na ninamuomba Mungu atupatie neema ya kuendelea kusafiri pamoja katika majuma haya matatu, na tukilitafuta, tukilitazama, tukilitazamia tumaini lenye baraka la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kabla sijaingia kwenye somo, mambo mawili. Jambo la kwanza, kuanzia kesho kutakuwa na kambi ya afya ambayo imedhaminiwa na ATAPE. Wamedhamini kambi ya afya itakayoendeshwa hapa kwa juma zima. Madaktari bingwa watakuwa hapa kutoa ushauri, kufanya vipimo, kuonana na watu kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10:30 jioni watakuwa hapo nyuma. Kwa hiyo waambie ndugu, jamaa, marafiki, majirani waje wapokee huduma hii. Ninamshukuru Mungu maana mikutano hii imeenda na ile model ya Kristo, kuwakutana na watu kwenye mahitaji yao. Tutawatibu na tutawaombea, tutawatibu na tutawaombea. Kuna magonjwa wanasayansi wanasema hakuna mkuu asiyeshindwa na lolote. Karibuni sana, karibuni sana. Jambo la pili ni hili hapa. Yaani bora ungekosa kipindi cha leo jioni kuliko cha kesho jioni. Yaani kama kuna mambo unatamani kuyafanya kesho ambayo yatakufanya usije, bora uondoke sasa hivi ukayafanye ili kesho uwepo. Somo la kesho jioni linasema adui paradiso. Somo lenyewe limegongana, maana adui na paradiso haviendani. Lakini kesho tutamtazama adui paradiso. Karibu, karibu uisikie sauti ya Bwana.
Mkaribishe jirani yako, mkaribishe rafiki yako, fungua milango ya nyumba yako. Muda ukifika, waambie majirani, njoni, njoni tusikie habari za adui aliye paradiso, na tutabarikiwa, tutabarikiwa, tutabarikiwa pamoja. Mchana au jioni ya leo, somo lina kichwa kinachosema mifupa iliyojaa tumaini. Wale presenters walipo sema kichwa, tukaanza kunongonezana na mtu akasema hapa itakuwa ni ile mifupa iliyokauka ile ya Ezekiel, lakini pia inaweza ikawa ni mifupa ya Elisha ile ambayo mtu maiti iligusana nayo ikafufuka ikapata kuishi. Mifupa iliyojaa tumaini leo tunaipata kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 50. Mwanzo sura ya 50. Mwanzo sura ya 50. Na nitasoma kuanzia fungu la 24 mpaka fungu la 26 haika anapokuja. Mwanzo sura ya 50. Waliopata kitabu cha Mwanzo niwakaribishe tusimame katika miguu yetu. Kama umepata kitabu cha Mwanzo, simama katika miguu yako. Simama katika miguu yako. Kitabu cha Mwanzo kama umekipata simama. Ambaye bado hujakipata basi simama na jirani yako aliyesimama. Kama wewe na jirani yako wote hamjapata kitabu cha Mwanzo, njooni hapa mbele niwaombee, maana kwa kweli hakipaswi kuwa kigumu namna hiyo kukitafuta. Mwanzo sura ya 50. Mwanzo sura ya 50 kuanzia fungu la 24 mpaka 26, Biblia inasema Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawaijia ninyi bila shaka. Atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawaijia ninyi. Njombe tumekuja hapa kuwaambia bila shaka Yesu atawaijia ninyi. Hilo ndio tumaini lenye baraka. Bila shaka Mungu atawaijia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Bwana huwa anatubariki siku zote tunapofungua na kulisoma neno lake. Kwa nini usiseme amen? Geukia jirani yako, mpe tabasamu la Njombe Net Event. Come on, wewe ndio jirani uliyeko hapa. Na umwambie jirani, o jirani, mifupa iliyojaa tumaini. Huyo jirani ni kama anaelewa. Haelewi, achana naye, geukia mwingine. Tafuta anayeelewa. Huyu wangu anaelewa, kwa hiyo nitarudia tena. Jirani, o jirani, mifupa iliyojaa tumaini. Haleluya. Dumu kusimama, dumu kusimama.
Tumaini la kusimama kwenye bahari ya kioo na kuutazama uso wako ndilo tunatamani liwake ndani yetu. Tumaini la kupewa miili mipya, la kumwona simba na mwana kondoo wakicheza pamoja. Tumaini la kuimba wimbo wa ushindi, tumekombolewa, ndilo tunatamani liwake ndani yetu Bwana. Hata kupitia muda huu wa jioni ya leo, tufundishe tena. Somo hili litabeba picha nzima ya safari tutakayosafiri kwa wiki tatu. Ninaomba Bwana ulifanye kwa wepesi ambao hata mtoto mdogo anayesikiliza na kufuatilia aweze kuelewa. Na mwisho wa somo hili, tumaini lenye baraka la kurudi kwa Yesu mara ya pili liwake na ling'ae ndani ya mioyo yetu, kwa sababu tumeomba katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kila anayeamini na aseme amen. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawaijia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akisema, bila shaka Mungu atawaijia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Hapa tunakutana na mtu ambaye amedhamiria kabisa kurejeshwa nyumbani kwa gharama yoyote, ya kwamba hata kama vyote vimeenda na imebakia ni mifupa mikavu, bado tumaini linawaka ya kwamba ahadi ya Mungu itatimia, nanyi mutakwenda nyumbani. Lakini mutakapokuwa mkienda nyumbani, tafadhalini mifupa yangu msiiache ugenini. Moja ya vitu ambavyo unapaswa kufahamu unapoisoma Biblia ni kwamba vipo vitabu 66 ndani ya Biblia, na hivi vitabu 66 vimeandikwa na waandishi zaidi ya 40 ambao wametoka kwenye kada mbalimbali. Wengine walikuwa ni wafalme, wengine walikuwa ni wavuvi, wengine walikuwa ni wakulima, wengine walikuwa ni askari wa vita. Hawa watu zaidi ya 40 wakaandika vitabu 66, na waliandika kwa muda wa miaka zaidi ya 1500. Watu 40, vitabu 66, muda kati ya mwandishi wa kwanza mpaka mwandishi wa mwisho miaka zaidi ya 1500. Lakini pamoja na vyote hivi, Biblia imebaki kuwa kitabu kimoja chenye hadithi moja inayosema ya kwamba Mungu anampenda mwanadamu na yuko tayari kufanya chochote ili aishi na mwanadamu milele zote. Pastor, inawezekanaje waandishi zaidi ya 40 tena kada tofauti, miaka zaidi ya 1500 waandike kisa kimoja? Ni kwa sababu Petro wa pili sura ya kwanza na fungu la 21 Biblia inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Unabii haukuletwa kwa mapenzi ya wanadamu. Yote yaliyonenwa, yote yaliyoandikwa katika kitabu hiki yalitoka kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana miaka zaidi ya 1500, waandishi zaidi ya 40 bado wameandika kisa kimoja cha wokovu wa mwanadamu kutoka kwenye dunia ya dhambi. Hivyo basi, ujumbe wote tunaopata katika Biblia umetoka kwa Mungu mwenyewe, na ni Roho Mtakatifu aliyewavuvia waandishi, na ujumbe wenyewe kuanzia mwanzo hata Ufunuo ni kwamba Mungu anakupenda.
Mungu ananipenda, Mungu anatupenda, na atafanya yote yanayopaswa kufanyika ili wewe na huyu Mungu muishi milele zote. Kwa nini usiseme amina? Tuanze sasa pale kwenye Mwanzo sura ya 2 fungu la 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Kwa hiyo Mungu ametengeneza bustani nzuri. Yes, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, na Mungu akamweka ndani yake huyo mwanadamu aliyemfanya. Kwa hiyo Mungu amemtengenezea mwanadamu makazi. Mungu amemtengenezea mwanadamu makao. Mungu amemtengenezea mwanadamu mahali pa kuishi, na amemtengenezea vyote anavyovihitaji ili aishi kwa furaha. Mwandishi nimpendaye sana, nadhani kuliko waandishi wote, anaitwa Ellen White. Kwenye kitabu chake Beginning of the End anasema ilikuwa ni kazi ya Adam kufundisha matawi ya miti kiasi kwamba angeweza yaamuru matawi ya miti yainame na kukaa kama kiti ili ayakalie. Na anapotaka kulala angeyaamuru matawi kwa kinywa chake kwamba sasa kaeni kama kitanda, ili alale na mke wake. Makao Mungu aliyomtengenezea mwanadamu. Mwandishi huyu anaendelea kwenye kitabu kingine kinaitwa Conflict and Courage, ukurasa wa 20, anasema Adamu alipewa uhuru wa kuonana na Mungu moja kwa moja, na walizoea kutembelewa na malaika. Umewahi kutembelewa na malaika? Tazame jirani yako, anafanana kama mtu aliyewahi kutembelewa na malaika. Kuna watu tumewahi kutembelewa na mapepo nyumbani mwetu, halo. Kuna wengine tumewahi kutembelewa na majambazi, na kuuliza umewahi kutembelewa na malaika wewe? Adam, yani kampani ya Adam ilikuwa ni Mungu na malaika, ndio wanapiga story. Mungu amemtengenezea makao mazuri ambayo mwanadamu angekaa comfortably na asingekaa kwa muda tu. Kusudi la Mungu ilikuwa ni Adamu na familia yake wakae kwenye makao haya milele zote. Ninapofika Mwanzo sura ya 3, oh, moyo wangu unavunjika ninaposoma fungu la 23 na la 24 la Mwanzo sura ya 3.
Nchi yote ya Wahiti Mungu akawapa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, asema Bwana wa majeshi. Kitabu hiki cha Torati Kutenda sawasawa na maneno yote, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kisha ndipo utakapostawi sana kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwambia Musa. Mlima Lebanoni, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, Mungu akawapa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, asema Bwana wa majeshi, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwambia Musa. Mlima Lebanoni, mto wa
Ya matumaini ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili.
Je, uko tayari?
Sauti moja, utume kwa wote.
Miaka 2000 iliyopita Yesu aliingia katika maji ya mto Jordan, alibatizwa na mbingu zikafunguka. Sura mpya katika mpango wa wokovu wa Mungu ikaanza.
Roho Mtakatifu alishuka na utume ukazaliwa. Utume ambao ungeenea katika vizazi, mataifa na mioyo ya watu.
Kutoka kwa kiongozi
Paacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya mwanadamu. Ninalipenda fungu la 8, katikati ya uchungu na maumivu na wazo la kufutilia mwanadamu mbali. Mwanzo sura ya 6 fungu la 8, Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema macho. Haleluya! Katika uovu, uasi, ubaya uliokithiri, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Wapendwa, neema ya Mungu imefunuliwa. Hata pamoja na uchafu wa dhambi zetu na uovu wetu na ubaya wetu na kuasi kwetu, bado neema ya Mungu inafanya kazi hata leo. Tuko hivi tulivyo leo kwa sababu ya neema ya Mungu katika maisha yetu. Dhambi, shetani anatafuta kutuangamiza na kutupoteza milele, Lakini Baraka amesimama Njombe Net Event kwa sababu amepata neema ya Mungu machoni pake. Sura chache baadaye, tunaona sasa Mungu anasema okay, ili swala la kumwangamiza mwanadamu bado halijakaa sawa, maana huyu nilimuumba niishi naye milele, sikumuumba ili nimwangamize. Kwa hiyo Mungu anasema nitaanzisha taifa jipya. Kwa hiyo unapofika Mwanzo sura ya 12 fungu la kwanza, Bwana akamwambia Abraham, toka, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa maana nyingine, Mungu anamwambia Abrahamu, hapo ulipo sio kwako, hapo ulipo sio nyumbani. Toka, toka utembee pamoja nami. Na tunajua ya kuwa Abraham ni baba wa imani. Si hivyo tu, ni baba wa wale wote waaminio. Hivyo basi, uzoefu wa Abrahamu unawakilisha uzoefu wetu. Kama Ibrahimu alivyoitwa atoke, ndivyo Mungu anavyotuita na sisi leo tutoke. Tumaini lenye baraka linapiga kelele, linasema hii dunia si nyumbani, hapa si kwetu. Toka katika dunia hii ya dhambi, kuna ufalme wa Mungu unaokungoja. Na Ibrahimu hata alipotoka alijua kabisa mji anaoelekea sio mji uliojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Waebrania sura ya 11 fungu la 8 mpaka la 10. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Alikaa kwa ugenini katika nchi ya ahadi, lakini alikaa kama vile hakai kwenye nchi yake. Kwa nini? Tunaendelea. Akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ile ahadi. Sikia fungu la 10 la Waebrania sura ya 11. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Anachosema hapa ni kwamba japo Ibrahimu alitoka na akaenda, alijua kabisa final destination ni kwenye mji ambao umetengenezwa na Mungu mwenyewe. Tumaini lenye baraka linakuambia ya kwamba usikae kwenye dunia hii kana kwamba umefika. Usikae duniani hapa kana kwamba hapa ndipo yote yanapoishia. Fuata mfano wa Ibrahimu, ishi katika dunia hii, lakini ishi ukijua uraia wako upo katika mji ambao umejengwa na Mungu mwenyewe. Kwa nini usiseme amina? Yesu pia alitukumbusha akiwa hapa duniani ya kuwa hii dunia si kwetu. Maisha tunayoishi si mpango wa Mungu kwa ajili yetu. Hivyo Yesu akatuambia katika Yohana sura ya 14 fungu la kwanza mpaka la 3, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingelikuwa ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda kuwaandalia mahali, nitakuja tena. This is not the end of the story. Dunia hii sio mwisho wa habari yetu. Atakuja tena. Atakuja tena. Atakuja tena. Atakuja tena. Yusufu anawaambia sina shaka Bwana atawaijia ninyi, na Mungu amenituma nije hapa Njombe kuwaambia sina shaka Yesu atakuja tena. Anasema nitakuja niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Unapoisoma Biblia utagundua ya kwamba ili ufike nchi ya ahadi Ili ufike Kanaani ni lazima upite Misri. Ibrahimu alipita Misri. Hata Yusufu ambaye habari zake tumezisoma kwenye Mwanzo sura ya 50, neno linasema alipita Misri. Sasa jambo unalopaswa kulielewa kuhusu Misri ni kwamba japo Yusufu alienda kwa shida Misri, lakini Misri pia kulikuwa na baraka zake. Japo mwanadamu alifukuzwa toka kwenye bustani, lakini dunia hii ya dhambi na yenyewe, Pastor Ngusa, huwa ina tumambo mambo tuzuri hivi. Ni Misri, lakini kuna tu vitu vitu hivi tuna mvuto. Maana ni akiwa Misri ndio alipata promotion mpaka kufikia kuwa msaidizi wa mkuu wa nchi Misri. Misri walipewa watumwa, alipata watumwa wanaomtumikia, akibonyeza tu kengele chakula kinaletwa Misri. Ni Misri ndio Yusufu alipata mchumba. Haleluya jamani. Kumbe unaweza ukawa Misri na ukapata mwenzi ukiwa wapi jamani? Tena mchumba mwenyewe ni mtoto wa kuhani mkuu, lakini amempata wapi? Misri. Kama ambavyo iko kwenye dunia hii ya dhambi. Ni kweli kuna shida, lakini kuna nyakati Dr. Mpwani mambo huwa yanaendaga vizuri. Ile siku umevaa suti pale, mama amevaa shela, mchungaji anawatamkia sasa mmekuwa mwili mmoja. Ni kweli ni Misri, lakini ndani ya moyo kuna kitu kanasema hata kama Bwana ana mpango wa kurudi asirudi leo. Ni kweli ni Misri, lakini asirudi leo jamani. Misri. Misri. Misri kuna ma V8 na magorofa yako Misri. Na ukiangalia mule ndani kwa kweli unaweza ukasahau kwamba uko Misri, lakini ukweli ni kwamba uko wapi jamani? Misri kuna contract za biashara ambayo ukisaini, yani ukiangusha tu wino unabadilisha maisha yako yote ya kiuchumi. Lakini huo mkataba umesainiwa wapi? Kwa hiyo Misri sio kwamba ni mbaya kabisa, ina tu mambo mambo tuzuri tuzuri. Misri. Si Misri kuna Njombe Net Event jamani. Mnadhani inafanyikia wapi hii Njombe Net Event? Na watu wanatabasamu, wanaimba, wanacheka, lakini wakiwa Ngeukie jirani yako. Mwambie unajua manufaa ya Misri wewe? Mwambie umewahi kuonja raha za Misri wewe? Kwa jinsi unavyomuona kweli ni mtu hajawahi kuonja raha za Misri huyo. Ni Misri hapa. Ni kweli hatuna barabara za dhahabu, lakini kuna mataifa ambayo hawana vumbi. Lakini ni Misri. Na tunapambana kwenda huko asubuhi na jioni, tunapambana. Lakini tunapambania kwenda wapi jamani? Kutoka upande mmoja wa Misri kwenda upande mwingine wa Misri. Lakini ukweli usiopingika, Magomere ni Misri. Misri kuna miujiza, kuna uponyaji, kuna maombi yaliyojibiwa. Misri kuna watoto waliozaliwa, kuna magauni ya graduation. Misri kuna vionjo vyake. Na wapendwa, japo hatuipendi sana Misri, lakini Misri na tuvimambo tuzuri tuzuri. Yusufu ninampenda sana kwa sababu yeye hakuruhusu vionjo vya Misri vilipoteze tumaini lenye baraka. Alisema ni kweli nina msafara, ni kweli nina watumishi, ni kweli mimi ni kiongozi, ni kweli mimi ni mashuhuri, ni kweli nina mamlaka, ni kweli nina nguvu, lakini hapa si kwetu, na ni lazima nitarudi nyumbani hata kama ni mifupa. Msiniache Misri.
Msiniache Misri. Yusufu anaishi maneno ya Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 15 mpaka la 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatoka na dunia. Sikia fungu la 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu, huyo atadumu milele. Yusufu anasema ni kweli nimekula keki za Misri, ni tamu. Ni kweli vinono vya Misri na mema ya nchi ya Misri nimeyala na ni matamu, lakini hayatanipumbaza, hayataniduaza, hayatanifanya nisahau ya kwamba Misri si kwetu. Hayatanifanya nisahau kwamba Misri sio mwisho wa safari yangu. Hayatanifanya nisahau kwamba lipo kusudi kubwa linalopaswa kuwaka ndani yetu, ya kwamba siku yaja nayo hii karibu, Bwana atatutoa Misri. Pendwa, akiwa mzee Yusufu, uzee umeingia na anaona kifo kimekaribia. Unajua bwana, wacha Mungu bwana, kuna namna Mungu connection inawafanya tu anajua. Ninakumbuka nilikuwa mdogo sana sana pale Kigoma kwenye kanisa la Mwanga, kulikuwa kuna mzee mmoja anaishi pale. Mzee mmoja anaishi pale, mtu wa imani, mtu wa dini. Kwa sababu sijaomba ridhaa ya familia yake, sitalitaja jina lake. Anaishi kwenye viwanja vya kanisa, na historia inasema ya kwamba hata kiwanja cha kanisa la pale Mwanga yeye ndio alikitoa kiwanja kile. Akaugua, akaenda Dar es Salaam matibabu, akamwambia bwana, sana hii inabidi urudi nyumbani. Na jioni akiwa ameketi nje anaimba wimbo namba 152, anaimba kwa furaha na kwa shangwe wimbo namba 152. Nikiwa mdogo tukaingia nyumbani kwake na baba yangu. Baba yangu alikuwa ni, sio alikuwa, baba yangu ni mchungaji. Kwa hiyo tukaingia na baba yangu nyumbani, tunamkuta mzee, maana tumeambiwa amerudi kutoka Dar es Salaam matibabu. Tukamkuta anaimba kwa sauti, na wale wazee wa zamani bwana walikuwa wanaimba kwa mikazo fulani ya maneno. Nilikuwa kijana mdogo, lakini naikumbuka kama jana. Baada ya kufika tukamjoin kwenye wimbo. Wimbo ulipoisha, baba akamwambia, nipe habari njema, wamesema nini? Hali yako ikoje? Mzee anasema, pastor, wameniambia nitakufa. Utakufa? Ndio unaimba wimbo namba 152, karibu na wewe Mungu wangu, na wamekwambia utakufa. Anasema wamesema nitakufa, nirudi nyumbani niweke mambo yangu sawa. Na mjadala unaendelea, kwa nini sasa unaimba? Anasema ninamshukuru Mungu maana mimi na yeye tumeweka mambo sawa. Kifo sio kitu kinachoninyima usingizi, kinachoninyima raha. Ninamshukuru kwa neema ya maisha niliyoishi, ninamshukuru kwa mibaraka yake, kwa uzao wa tumbo langu. Japo nitakufa, ninajua huu sio mwisho, ipo siku nayo i karibu. Yusufu anasema nitakufa, it's okay, lakini hata nikifa Bwana atawaijia ninyi, na siku hiyo ikifika, fanyeni yote yanayowezekana. Mifupa yangu haipaswi kubaki Misri, maana Misri sio nyumbani. Mnipeleke kwenye nchi ya ahadi. Tumaini lenye baraka liliwaka ndani ya Yusufu, na liliwaka hata kwenye mifupa na masalio yake, kwamba sibaki, maana hapa si nyumbani. Purukushani zimefanyika nyingi, Farao amegoma kuwaachia wana wa Israeli wasitoke. Mungu amempiga Farao na mapigo. Pigo la mwisho ni kifo kwa uzao wa kwanza. Farao mwenyewe ananyosha mikono, anamuita Musa, anamwambia Musa, saa imefika sasa, mtoke mwende. Mwende, sitaki kukaa na ninyi, mwende, mwende kwenye nchi ya ahadi, mwende, mwende kwenye nchi ambayo Bwana wenu amewaapia, tokeni mwende. Unaiona furaha na purukushani, miaka 430 ya utumwa imefikia mwisho. Musa anaimba, anafurahi, anapitisha matangazo mtaa kwa mtaa ya kwamba jamani, tunakwenda, tunakwenda, tunatoka, tunakwenda, tunakwenda nyumbani, tokeni Misri sio kwetu, Kanaani na tungoja, twendeni jamani, twendeni, twendeni, katika furaha na purukushani la shangwe. Wakiwa wanaenda, Musa anasema hatuwezi kutoka bila mifupa ya Haleluya. Kutoka sura ya 13. Kutoka sura ya 13 fungu la 19. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye. Tumaini lenye baraka likiwaka ndani yako, hata ukifa ukaoza na ukabaki kuwa mifupa, dunia hii sio kwenu. Kuna siku utatoka. All it needs ni tumaini lenye baraka kuwaka ndani yako. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawaijilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa, kutoka hapa pamoja nanyi. Msiniache, msiniache, msiniache. Ni kweli nitakuwa nimekufa, ni kweli nitakuwa nimeoza, ni kweli nitakuwa nimeisha, lakini Misri si kwetu. Mifupa yangu muibebe. Na Musa katika purukushani la kutoka Misri, pamoja na shangwe na furaha na bashasha, ng'ombe wanaimba, mbuzi wanaimba, watoto wanacheza, Musa anasema siku imefika, Bwana ametuijia na mifupa ya Yusufu iliyojawa tumaini lenye baraka la kutoka Misri, lazima tuondoke nayo. Habari njema ni nini? Habari njema ni kwamba hata mimi siku inakuja, nayo si karibu, nitatoka katika Misri hii ya dhambi. Siku inakuja, nayo si karibu, nitatoka kwenye dunia hii ya dhambi. Siku inakuja, nayo si karibu, nitatoka. Pasta, unaweza ukawa umekufa sawa, lakini Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 Biblia inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo hawataachwa Misri, watanyanyuliwa. Haleluya, wamlaki Bwana mawinguni. Kifo hakinitishi, maana hata nikiwa nimekufa, sio mifupa yangu tu itakayobebwa, nitavikwa kutokufa, nitatwaliwa, niishi na kutawala na Bwana milele zote. Na Ufunuo 21 anasema, huko tuendako, huko tuendako hakuna kilio, hakuna machozi, hakuna majonzi, mambo ya kale yatakuwa yamepita. Tazama, Bwana anayafanya yote kuwa mapya, na Mungu mwenyewe atakaa na watu wake milele na milele na milele. Haleluya! Lipo tumaini lenye baraka, lipo nikiwa hai, hata nikiwa nimekufa, bado tumaini lenye baraka linawaka ndani yangu. Don't give up. Don't lose hope. Misri sio mwisho wa kisa chako. Misri sio mwisho wa habari yako.
Siku inakuja Mungu mwenyewe atakuijia wewe na atakutoa na atanitoa na atatutoa. Tunapiga kelele kwa wiki hizi tatu tukiwaambia Bwana atatuijia tena tutoke katika dunia hii ya dhambi. Aika, naongea na mtu ambaye yawezekana anapitia mambo magumu, anaona ni kana kwamba amefika mwisho wa barabara, tumaini ndani yake limekufa. Naongea na mtu ambaye anaweza kuwa anajihisi na kujiona ni mdhambi sana na ametanga mbali na Mungu. Kesho imejawa giza. Naongea na mtu ambaye machozi ndiyo wimbo anaouimba kila siku usiku kabla ya kulala. Maana ukweli ni kwamba Misri ina maumivu. Nimekuja kukwambia lipo tumaini lenye baraka. Lipo tumaini lenye baraka. Yule wewe mfanyabiashara ambaye mambo yameyumba, umefilisika, mtaji umepotea, unahisi kana kwamba kifo kimekaribia, lipo tumaini lenye baraka. Wewe ambaye ndoa yako inaning'inia kwenye uzi mwembamba kabla ya kukatika, ninaongea na wewe, lipo tumaini lenye baraka. Ninaomba tumaini hili liwake katika vina vya moyo wako, liwake hata kwenye mifupa yako, ili dunia hii na mambo yake vinapofika mwisho, siku Bwana atakapowaijia watu wake, wewe pamoja nami tufanywe warithi wa uzima wa milele. Wimbo unapoimbwa, kama unamwambia Yesu, na mimi natamani tumaini hili liwake ndani yangu, natamani liwake ndani ya mifupa yangu, liwake ndani ya moyo wangu, liwake katika mwili wangu na moyo wangu na vyote nilivyo, natamani tumaini hili liwake. Wimbo unapoimbwa utasimama, tutaomba pamoja. Karibu. Nasema natamani tumaini hili liwake. Simama, simama tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kuomba.